Uongozi wa AFC M23 umezindua rasmi ujenzi wa barabara GOMA-RUTSHURU, barabara ambayo ilikuwa na matatizo kwa wasafiri.
Sikimbize. Mwambie watu watoke mbele.
Agiye kuyitwara, yitangirisha igikorwa cyo kubaka umuhanda.
Niwe rero uyitwariye mu gutangiza igikorwa cy'umuhanda aha ngaha.
Energy station iko poste ya energie kwenye kutakuwa ko moto electricity juu ya kupana Sud Kivu, Nord Kivu na itaenda mpaka Ituri. Station kubwa imejengwa pale ya SNEL na njo banatupatia hayo kurizage. Kwa hiyo tunafurahi sana na tunapakia asante kwa autorité provinciale juu ya hiyo projet imeisha, yaisha paske inaendelea.
Corneille Nangaa akianzisha mradi huu unaodhaminiwa na ICCN ikiwa ulinzi wa mbuga la Virunga.
Na kwa Mugunga, kutoka Mugunga tukafika hapa tuko Rugari. Rugari ni territoire ya Rutshuru. Tunafika juu ya nini? Tulipigana, tunagomboa inchi, tuko nagomboa inchi. Eneo yote kwenye tunaita territoire libéré leo inakuwa territoire stabilisé. Nyuma ya kupigana, nyuma ya stabilisation, tunaanza sasa kazi ya maendeleo, ndio inaitwa development. Na leo tunafika, kazi ilikuwa démarrée hapa na autorité provinciale et puis avec l'appui financier et technique surtout ya Virunga, tunawapigia accent. Leo tunafika fata hiyo kazi na kazi inaendelea vizuri na population raia yetu inafurahi sana, na ndio maana tuko hapa. Asante sana.
Mradi ambao umefanyika katika ushirikiano na Erasto Musanga, mkuu wa mkoa wa Kivu Kaskazini, aliyeshawishi ICCN kuunga mkono miradi ya maendeleo eneo linalokuwa chini ya uongozi wao.
Vita yetu yenye tuko napigania ni kupigana juu ya mabadiliko. Cha kwanza ni kuleta amani, cha pili ni development juu population yetu iishi juu ya ile security, lakini iishi ione mabadiliko, ione kama kuna kitu cha mabadiliko kenye tumefanya. Ndio maana tunatengeneza hii barabara na tutaendelea na kutengeneza barabara zingine.
Hii barabara unaipeleka wapi? Jana Bunagana imeisha?
Ya Bunagana inaisha, hii tunaanza hapa Yuru mpaka Rutshuru, lakini leo kuanzia Kiwanja kuendelea Kanyabayonga nayo tulishaanza, tuko natengeneza.
Itachukua siku ngapi?
Hatujajua, ba engineer wanasema 4 mois, 5 mois, hatujajua uhakika kama itachukua miezi ngapi, lakini kipande haitavuka 6 mois na hatuyamaliza barabara kuanzia hapa mpaka Kanyabayonga.
Kwa nini?
Ruchuru kutapata ma materiel bwere mara tunapata deja.
Bakantonie bote betu kila le 15 banalipiwa na le 30 tunabalipa, kwani wafanye maintenance ya hii barabara. Nini tunataka mabadiliko, ndio yenye nikueleza, tuko hapa juu ya mabadiliko. Hatuko ba gouverneur wakwenda kuikala kwa ofisi peke yake, tuko pale juu ya kutumikia raia yetu, kwani sisi tuko batumishi ba raia yetu, hatuko watu, si hatuko babosi, si tuko batumishi ba raia yetu.
Unajisikiaje kuona raia wa Rugari hapa wanakufurahia na hata coordinateur mwenyewe anakusifu?
Nasikia mzuri, na ndio maana tunapasha tu wasinisifu, lakini niwatumikie. Ndio ninasikia kama ninatumika, niko na projet, ninafanya kitu kinafika kumwisho, ninasikia raha ndani yangu.
Barabara ya Kiwanja Ishasha nayo mtaijenga?
Nayo tutaijenga.
Kuko vilalo vyenyewe vinaharibika ndani, kulikuwa mamai ziliharibika.
Kilalo ya Ngwenda kwa saa hii nyuma ya siku 10 tutakuwa tuishamaliza tayari, tuko naitengeneza.
Barabara hii ikiwa muhimu kwa usafiri wa Goma, Butembo, Beni na sehemu nyingi, wakisema wakazi.
Rugai.
Ah, si ni butamu, ni raha yetu. Raha yetu kabisa, tunasikia tunafurahi.
Ewa ne muse, Mungu awabariki sana kwa hii barabara.
Mungu awabariki.
Mnafurahi kwa nini?
Ah, una tabu yetu tulikuwa nayo hapa kwa barabara, lakini chama inatengeneza kazi kwenye tu kulikuwa pachafu sana.
Sasa mnaonaje Corneille Nangaa mwenyewe kukuja anzisha hii barabara?
Si ndugu yetu, si ndugu yetu.
Ha?
Mambo ni gisi unaiona na si ndio vile tunaiona, tunaifurahia.
Mutusaidie mtengeneze na kule kuparki.
Ha?
Mutusaidie mtengeneze na mule muparke musha kwa shimu za mingi.
Kuparke huko shimo moya kwanza ya grave mutume nani na hii pori yetu wa Rumangabo hapa.
Mutengeneze kule maake mutengeneze.
Naenda mzuri sana kabisa mzee.
Habari.
Nzuri.
Mnaonaje hii kuanza kutengeneza barabara?
Barabara iko vizuri sana, depuis watengeneze barabara ishakuwa vizuri sana, mamoto zinapita mzuri na tunaenda vizuri bila kufaa accident.
Mheshimiwa Lawrence, naona unatembea na mguu, umeanza kutoka jasho.
Yeah.
Kwa nini unatembea na mguu lakini?
Basi amani iko hapa, tutakimbia nini? Tuko natembea, tuko na paturage hapa, tuko natembea population, tuko mpe. Amani iko hapa.
Siku nyingi wanakuona na gilet pare-balles, leo unavaa tu t-shirt.
Yeah, ikuonesha batu ke amani iko hapa. Wa force yetu usalama iko hapa. Batu ya sécurité yetu biko nafanya kazi mzuri sana.
Wewe binafsi unaonaje wakazi wa Rugari namna wamewapokea?
Ah, mzuri sana. Hapa kulikuwa FDLR ya mingi sana hapa. Baisha enda sasa biko kule nyuma ya Fizi na Baraka kule kune wanatoa quartier général zao.
Naona barabara imekuwa nzuri hapa.
Tuko nafanya vitu maendeleo hapa, tosha tosha bale batu wanafanya maendeleo sasa. Tuko na jenga Kinshasa, unaona wanasema souvent ba projet ya kabambi kabambi sana iko tu virtuel, inabakia na ba maquette yetu, tunasema tunazifanya njia hiyo Goma, Rutshuru, Kiwanja, Lubero mpaka tu kule Kubutembo.
Mlianza kazi za kufagia, naona Kinshasa nao wameiga mfano wenu. Pengine mnaonaje?
Tuko na baonesha njia buchafu iko Kinshasa, tule baonesha kama fanya msalama.
Kusema kwamba mko mfano nyinyi.
Sisi tuko mfano na sisi ndio tutagomboa nchi yetu.
Mheshimiwa Lawrence, wengi wanasema kwamba pengine mumechoka, hawakuone tena unaandika ama unasema.
Wanasema umeogopa.
Ogopa ni tuko hapa kufanya kazi ya development. Sasa tunafanya vita, tuna defendre population yetu, tunabatosha. Leo huko naona batu biko nalia kule Uvira, siku yote biko na kule kuna uwa batu. Naona jana banatuambia tena kuwa ba mama ine bali baua, chaque jour deux femmes minimum biko na kufa. Sasa tusemaje?
Hii maendeleo itaendelea na umeme.
Tuendelee, unasema
Hii maendeleo itaendelea na umeme na maji.
Na umeme na maji, maendeleo kunaendelea, bakaaji yetu biko napata development kwabo, na sie tuko nafanya bonne gouvernance.
Asante.
Asante sana.
Wewe njoo kileo hapa. Ndio ni mimi. Ndio patie kwa tumsalimie.
Sio kama niseme hapa tuko na furaha sana kabisa, tuko napita mzuri. Kwa tuko napita hapa na kabisa na tuko na anguka anguka kabisa hapa, tuko napita bila shida yoyote kabisa, tunafurahi sana.
Na tukaa hapa tulikuwa nateseka, si tu hapa kwenye tunasimama, ilikuwa mateso, miguu ya watu mingi ilivunjikiaka hapa. Juu mamoto ziko na panda au kushuka zilikuwa naangukaka. Na ile juu ya nini? Juu ya mai inatokaka mu mikeno inakuyaka hata mchana, hata sasa hivi inaweza shuka, unaona mai inabeba mchanga yote, hata yeye banayozitia inaweza chuka. Ingelikuwa mzuri bawazie kitu ya nguvu.
Mifereji.
Mifereji pembeni, labda hata bon, tuseme andirov paske sana ni mvula itanyesha, mai inatoka mwile kilima inabeba mchanga. Depuis Andrade, depuis 92 Andrade iko natumika, hatuyaonaka tena hii barabara inatengenezwa hivi. Maana hapa ni appréciation super. Ni kazi ya kabambi na hata mtoto kidogo nayo kama kazi imetendeka hapa ni ya mzuri sana.
Na mimi ni mkaaji wa eneo hii, na hii njia ndio tulikuwa tunatumia kutoka huku kwetu Rutshuru kwenda Goma. Hii hatua ambayo viongozi vimekamata ni hatua nzuri sana na ya maana, kwa sababu kwa kweli raia ilikuwa inateswa sana kupita ndani ya nchi na gari kila mara kuanguka, moto kufanya maaksida kila saa, lakini kuona viongozi wanafikiria hii kitu ni kusema tunapata jibu, tunapata njia ya maendeleo ndani ya eneo yetu au ndani ya teritwari yetu ya Rutshuru.
Hii barabara ina muhimu kubwa, kama vile unavyoangalia magari yanapita, watu ni wengi. Ni barabara ambayo inatumia wasafiri wengi kutoka huko sehemu za Butembo kuelekea mjini Goma. Watu wote wanayohizi wanatumikisha hii barabara, hakuna barabara nyingine ambayo iliyoko zaidi ya hii.
Sasa unaonaje?